بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus tunazoeleza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulianza kuzungumzia katika matukio mawili makubwa yaliyotokea katika zama za Abdul Muttwalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulieleza tukio la kuchimba upya kisima cha Zamzam, kisha tukaanza kikao kilichopita kuzungumzia tukio la ndovu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake, akateremsha sura nzima inayojulikana kama Suratul Fil. Tulieleza katika kikao kilichopita namna Abraha alivyofanya mipango ya kujenga kanisa kubwa sana kule Sanaa, Yemen. Kisha akataka kulazimisha kuwa hija ya Waarabu igeuke ielekee Sanaa kwenye kanisa lilojenga. Akamwandikia barua hiyo mfalme wa Habasha ambaye yeye alikuwa kule Yaman kwa niaba yake, kumbashiria kuwa amemjengea kanisa kubwa sana, na katika kukamilisha kanisa hili ni kuwa ile hija wanaoifanya Waarabu kuelekea Makka katika Al-Kaaba aigeuze iwe ni katika kanisa hilo. Tukaeleza kuwa sababu ya kumtia hasira Abraha ili ende akaivunje Al-Kaaba ni bwana mmoja katika Waarabu wa kule Sanaa. Aliposikia hizi habari akaenda wakati hakuna watu ndani ya lile kanisa, kisha akakidhi haja yake ndani yake kusudi, akapakiza pakiza choo mle ndani kwa hasira, sababu yule bwana ataka kuitukuza ile sehemu zaidi ya Al-Kaaba, ile hasira yake akafanyia. Kisha akaenda akaokota mizoga ya wanyama waliokufa akaitupa ndani ya lile kanisa. Hakujulikana na yule mfalme ni nani aliyefanya shughuli, lakini akaelewa aliyefanya shughuli hii ni mtu ambaye amefanya hivi kwa hasira ya mimi nilichokifanya cha kuwa nataka kuleta hija ya Waarabu Sanaa katika kanisa hili. Kwa akaamua kuwa aenda zake Makka kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Akiivunja kule watakuwa hawana mahali pa kwenda, lazima waje hapa. Tukaeleza matukio mengi ambayo yalitokea njiani mpaka tukafikia Abraha amekaribia kuingia Makka. Akatuma wanajeshi wake kwenda kufanya uharibifu ndani ya mji wa Makka. Kenda wakaiba mali za Makuraish, wakaiba ngamia zao, na katika ngamia zilizoibiwa ni ngamia 200 za Abdul Muttwalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akatumana mmoja katika askari wake ende akaulizie ni nani bwana mtukufu anaheshimiwa Maka, amwambie kuwa ikiwa hawatopigana na yeye basi mlete, nataka kuongea naye. Mimi sikuja kwa ajili ya vita, nimekuja kwa ajili ya kuivunja ile nyumba tu basi, kisha nende zangu. Abdul Muttalib akaja na kisa tumekieleza, akaingia kwa Abraha. Abraha alipomuona Abdul Muttalib na sura yake ilivyokuwa na hai aliyokuwa nayo, akamheshimu sana. Alikuwa na haiba. Ikawa ni imma amketishe pamoja na yeye katika kile kiti chake cha mfalme au ashuke yeye chini. Akaona vibaya kuwaonyesha jeshi lake kuwa amekaa na yeye kwenye kile kiti cha enzi. Kwa akashuka akakaa na yeye chini. Kisha akamwambia, wataka nini wewe nikufanyie? Akamwambia, askari wako walipokuja kule Maka, katika yale waliyofanya walichukua ngamia wangu 200, naomba niregeshee. Abraha alimtizama akamwambia, mimi nilikuwa nadhani katika sura yako wewe utakuwa ni mtu wa maana sana, mtu na heshima zako. Sura yako ukimuona mtu, akikuona mtu wa kuheshimu, lakini kwa ombi ulilolifanya umeanguka wewe mbele ya macho yangu. Mimi nakwambia naja kuivunja Al-Kaaba, wewe unizungumzisha kuhusu ngamia. Mimi nakwambia navunja nyumba ambayo babu zako na babu zako walikuwa wakifanya ibada, walikuwa wakiitukuza ile nyumba, na nyinyi mwafanyia ibada zenu pale, mwaitukuza hii nyumba. Nakwambia naja kuivunja, wewe uniambia nataka ngamia zangu 200. Hampeni ngamia 200 aondoke ende zake. Abdul Muttalib akamjibu lile jawabu ambalo ni mashuhuri sana, akamwambia, inni ana rabbul ibil, mimi ni mwenye ngamia, au ngamia ni wangu. Wa inna lilbaiti rabban sayamna'uhu. Na ile al-Kaaba mimi hata sikuitaja kwa sababu ile al-Kaaba ina mwenyewe pia, na mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe ataihifadhi nyumba yake. Sasa jukumu langu mimi ni hawa ngamia, ama ile nyumba sina uwezo mimi wa kupambana na wewe. Lau kama wangelikuwa wana uwezo wangepambana na Abraha, sababu walikuwa wakiitukuza kweli ile nyumba, kina ule uwezo sisi hatuna. Kwa mimi uwezo wangu ni kuhifadhi mali yangu. Mimi mwenye mali, nipe mali yangu. Ile nyumba ina mwenyewe, we nenda. Mwenye ile nyumba ataihifadhi mwenyewe. Abraha akamrejeshea Abdul Muttalib ngamia zake. Abdul Muttalib alipopewa wale ngamia wote akawatoa kama hadi wachinjwe Makka kwa ajili ya kutolewa sadaka. Wakawekwa alama, kisha akawatapakaza ndani ya haram waende kila mahali. Malengo yake ni kuwa wanajeshi wa Abraha si wadharau, watawaua wale wanyama, na wale wanyama yeye amewatoa kwa ajili ya Allah. Kwa Allah atawakasirikia, atawaadhibu kwa hicho kitendo atachokifanya. Akawatoa wale ngamia. Hapa tulifikia. Kisha Abdul Muttalib ashara ala qaumihi bitafarruqi fi shi'ab, akawapa maelekezo watu wake, akawaambia ondokeni Makka, kila mmoja akimbie sehemu za mbali mbali, ondokeni katika huu mji. Wataharruzi fi ruusi aljibal, nendeni mkajifiche kule kwenye majabali juu, nendeni kando kule.
Takhawufan alayhim min ma'arrati aljaysh, amefanya hivyo kuwaogopea wasije wakaudhiwa na jeshi la Abraha. Jeshi likiingia katika sehemu hufanya mambo maovu na machafu. Kwa ondokeni, waacheni, nendeni kwenye majabali kule mkajifiche, ondokeni katika huu mji. Li'annahu ra'a an la taqata lahum bi Abraha wa junudihi, aliona kuwa hatuwezi sisi, hatuna nguvu za kupambana na Abraha na jeshi lake. Wa anna lilbaiti rabban sayahmihi, na hii nyumba ina Mola wake, ina mwenyewe, atailinda mwenyewe nyumba yake. Watahayya Abraha lidukhuli Makkah, Abraha akajiandaa kwa ajili ya kuingia Makka. Wa abba jaishahu, akaliandaa na kulipanga vizuri jeshi lake. Bimaana ikiwa kutatokea yeyote atakayeleta upinzani, yuko tayari kwa ajili ya vita. Wahayya afilahu, tulitaja alikuwa na ndovu, na ndio maana wakaitwa ashab alfil. Na yeye alikuwa na ndovu wake ambaye ndiye mkubwa kabisa, akamwandaa vizuri yule ndovu. Falamma kana fi wadi muhassirin baina Muzdalifa wa Minan baraka alfil, alipofika wadi Muhassir baina ya Muzdalifa na Mina, yule ndovu akakaa chini. Na hivi ndivyo walivyofanya Al-Qaswa, ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyokuwa Mtume sallam aenda kwa ajili ya fathu Makka, alipofika ngamia wake hapa pia akakaa chini. Ikawa masahaba wasema ameasi leo ngamia wa Mtume sallam. Mtume sallam akamtetea mpaka mnyama kuwa hajafanya hivyo wala si tabia yake, lakini kilichomzuia ni kile kilichomzuia yule ndovu. Alipofika hapa alishindwa kwenda hivi kwa kuiheshimu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. La shangaza mpaka wanyama ikifika hali kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wakaiheshimu ile nyumba Al-Kaaba. Lakini wallahi uweza kupata Muislamu amekwenda sehemu kama ile, vile vituko wanavyovifanya washangaa. Nawaambieni kuna watu wafanya vitu katika haram Abu Jahal hawezi kufanya. Abu Jahal lile ovu lile Firauna hadhil umma, tutamwona kwa mbele jitu ovu hilo, lakini ile ihtiramu waliokuwa nao na Al-Kaaba, hawezi Abu Jahal kumuibia mtu kwenye msikiti ule, hawezi. Ati mtu aweka viatu vyake avibebe, hawezi. Nakwambia hawezi. Ankuja mtu haji, na haji zao za ushirikina zilizokuwa kizifanya, ankuja pale aweka mzigo wake amuibie, huwezi kupata hivyo. Lakini kuna watu wafanya tawafu pale wamekaa na vijembe, mtu ana mkoba wake mwenyewe una pesa zake, atufu au kata kisha uiba. Muislamu atufu bwana, na yuatufu na wewe bwana ubavuni, kumbe mwizi. Kwani hakuna hawa hamjui? Uliza ambao washafanyiwa hivi. Akifika hotelini, kwa kumbe nkatwa. Na wengine ukata swa ile mikanda ya watu ile, kwenye mkanda hivyo ona kumevimba pale, labda kuna pesa, kumbe nkitambi tu. Akikata hivi akata utumbo wa mtu. Haya pia yashafanyika. Amkata mtu paka utumbo wa mwenzake pa nini, mwizi. Viatu vimewekwa hivi vibaya hivi, aja mtu aiba. Na waambieni hivi vituko hivi hata Abu Jahal na Abu Lahab wafanye. Wale Makureish na ujahilia waliokuwa nao walikuwa wakiheshimu sana. Nikueleze kiasi cha heshima ni kuwa hata akampata aliyemuua babake mzazi hawezi kumuua ndani ya haram, atamuongojea atoke, kwa heshima waliokuwa nao juu ya ile nyumba, heshima kubwa sana. Na ile heshima juu ya Al-Kaaba ilizidi baada ya tukio hili, ili tukio la ndovu, heshima kwa wao ikazidi juu ya hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyu bwana alipofika pale, yule ndovu akakaa chini, walam yaqum Liyaqdama ila alka'bati, hakusimama tena yule ndovu ili aelekee kwenye alkaaba, kakaa chini yule ndovu. Wayuqalu, na wataja pia katika tarikh, innahum lamma wajjahu alfil ila Makkah aqbala Nufail ibn Habib al-Khathmi. Tulimtaja Nufail ibn Habib al-Khathmi katika wale ambao walijaribu kumpiga vita Abraha, akashindwa, kisha akachukuliwa, alikuwa auawe, akamwambia mimi nitakuelekeza njia, usiniue. Kwa akawa yeye ndiye awaongoza wale ndovu. Huyu bwana huyu, walipokuwa wale ndovu waelekea Makka, huyu Nufail ibn Habib akarudi mpaka akasimama ubavuni mwa yule ndovu. Thumma akhadha biudhunihi, kisha akamshika sikio yule ndovu. Faqala bruk Mahmud, hebu kaa chini. Tuseme yule ndovu aitwa Mahmud, kaa chini. Fa innaka fi baladi llahi alharam, hapo ulioko hii sehemu ina heshima kubwa sana, usiende huko, amwambie yule mnyama. Thumma arsala udhunahu fabaraka alfil, kisha akimwacha sikio yule ndovu akakaa chini. Wa kharaja Nufail yashtaddu hatta as'ada ala aljabal, na Nufail akatimka mbio, huyo akawakimbia, amewafikisha paka pale, kisha huyo akapanda juu ya jabali, waangalia ango jenu hendi huyo, kimbia juu kabisa. Wadharabu alfila liyaquma faaba, jamaa wakaanza kumpiga yule ndovu ili asimame aende, akakataa yule ndovu. Fadharabu ra'sahu liyaquma faaba, wakampiga kwenye kichwa chake fimbo, ndovu amekaa hakubali. Fawajjahuhu raji'an ila al-Yaman, akasema basi wacha tumgeuze kama turudi zetu Yaman. Wakamgeuza ile ndovu. Faqama yuharwilu, akasimama ile ndovu yuenda mbio, yani warudi, hataki kuelekea huku, lakini akirudishwa yurudi mbio. Wawajjahuhu ila Sham fafa'ala mithla dhalik, akielekezwa Sham yakimbia huko. Wawajjahuhu ila al-mashriqi fafa'ala mithla dhalika, wawajjahuhu ila Makkah fabaraka, akigeuzwa mashariki yuenda, mbona huku yuenda, akigeuzwa Makka yukaa chini, haendi huku, siendi. Ilikuwa yatosheleza kuona jambo kama hili wawe washafahamu maana yake nini. Lakini kuna wengine nasema labda si hivyo, labda ndovu mwenyewe amfanyia kichaa. Ndovu onyesha amfanyia kichaa, si kwa sababu hii nyumba ntukufu. Kwa wakaona kwa nguvu zao waweza kufanya. فبينما هم كذلك إذ أرسل الله تعالى عليهم طيرا أبابيل من البحر. Wakiwa katika hali hii, Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilia ndege makundi makundi makubwa ya ndege wadogo tu kutoka upande wa baharini, waja wale ndege wakawa waja kwa wingi sana. Maa kulli ta'irin minha thalathatu ahjarin, kila ndege alikuwa amebeba mawe matatu madogo tu kiasi cha kunde hivi, ama usema adas, dengu, kijiwe tu kidogo. Hajarun fi minqarihi wa hajarani fi rijlaihi, jiwe moja amelibeba kwenye mdomo wake na mawili wamebeba kwenye miguu yao. Waja wale ndege. Walipofika pale wakawa waangusha vile vijiwe. La yusibu minhum ahadan illa sara tataqatta'u a'dha'uhu wa yahliku, hakuna yeyote katika wale waliokuwa katika jeshi la Abraha akiguswa na kile kijiwe tu viungo vyake vya katika katika, kisha iwaangamia hapo hapo. Kijiwe kidogo tu kikimwangukia tu angamia. Ingawa hivi vijiwe havikuwapata wote, yani hawakufa wote kwa pamoja pale. Sasa wale walivyoona wenzao wakipatwa na vijiwe wakatika katika viungo, wengine wakafanya nini? Wakakimbia. Kwa wale ambao hawajakadiriwa kupatwa na vile vijiwe wakakimbia. Wakharaju haribin yabtadiruna at-tariqa alladhi minhu ja'u, jamaa wakageuka ile njia ile waleta ile, wakawa waelekea huku wakimbia mbio sana.
Wayasaluna an Nufail ibn Habib liyadullahum ala at-tariq ila al-Yaman, wamtafuta Nufail ibn Habib aliyewaleta pale. Wewe uko wapi wewe, turegeshe, wewe ndo ntuleta huku. Sasa yule si aliwaambia niacheni mimi, msini uwe nitawapeleka. Sasa wamfuata, wamwambia sasa awarudishe waelekee Yemen. Nufail alipokuwa awaona namna Allah alivyowateremshia adhabu yake, akawa yuwasema aina almafarru wal ilahu at-talibu, mwakimbia wapi? Anayewafuata ni Allah, mtamkimbia yeye? Wal ashramu al-maghlubu laysa al-ghalibu, na huyo bwana mkubwa huyo ifanye yeye ndio mfalme, leo ameshindwa, hakushinda, antushinda sisi kule kwenye vita. Haya, yuko wapi? Na katika maneno alikuwa akiwaambia sema wa kullu alqaumi yasalu an Nufail, watu wote wamuulizia Nufail, wewe uko wapi, tuelekeze njia. Kaanna alayya lilhubshani dainan, kama ambaye mahabashi wanidai, wantafuta utafikiri wanidai, kila mtu aniita jina langu, kimbieni wenyewe huko. Ile hali ikawa namna hii. Abraha hakupatwa na vile vijiwe pale, yeye akawa katika wale waliofanya nini, waliokimbia. Faba'atha Allahu alayhi da'an, Allah akampa maradhi huku yurudi zake Yaman, akampa maradhi huyu bwana. Tasaqatat bisababihi anamiluhu, ikawa vidole vyake hivi, viungo vya vidole vyake vya katika katika, kiungo kimoja baada ya kingine, njiani huku aanguka viungo vyake vya katika katika, unmulatan unmulatan, kidole baada ya kingine, pole pole, adhabu yake taratibu, si ule kusha, pole pole, kidole hiki kap chaanguka, chaja cha pili chaanguka, pole pole, huku yorudi zake huko katika katika. Walam yasil ila Sanaa illa wa huwa mithlu farkhi at-ta'iri, hakufika Sanaa isipokuwa amekuwa mfano wa kinda yule wa ndege, hana nguvu kabisa. Famata sharra mitatin, akafa kifo kibaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala hili tukio amelieleza katika kitabu chake aliposema, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, hujui na hukusikia ewe mtume wangu namna alivyowafanya Mola wako watu wa ndovu? Abraha yule Mhabeshi na jeshi lake ambalo lilikuja kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba tukufu. Una habari wewe namna Mola wako alivyowafanya? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kwani hakuifanya mipango yao mibaya walioifanya ni yenye kuvunjika na kupita patupu? Yale mambo yao yote waliopanga ya kuvunja Al-Kaaba yamekwenda patupu. Wa arsala alaihim tayran ababil, na aliwapelekea makundi ya ndege yaliyofuatana. Tarmihim bihijaratin min sijil, ndege hao walikuwa wakiwatupia vijiwe vya udongo mkavu na mgumu, vikawa vyawapiga vile vijiwe. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, vijiwe hivyo vikawaponda ponda, kijiwe kidogo vikawaponda ponda, wakawa ni kama majani makavu yaliyoliwa na wanyama kisha yakatupwa, kama mnyama ametafuna kisha akatema, namna watu walivyokatika katika miili yao. Hili tukio amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Falamma radda Allah ta'ala al-habashata an Makkah, Allah subhanahu wa ta'ala alipowarudisha Wahabeshi kutokamana na nyumba yake Makka, wakaambulia patupu. Wa asabahum bima asabahum bihi min an-niqmati, na akawapata na kile alichowapata katika adhabu. A'zamat al-arabu Quraishan, Waarabu wote wakawatukuza sana Makuraishi. Yani hivi Hakuna mtu alikuwa aweza kusimama mbele ya jeshi la Abraha. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe akasimamia jambo la kufanya nini? La kumpiga vita Abraha kwa niaba ya nani? Ya Makuraish ambao walikuwa Makka. Allah akawafanyia hili jambo, waqalu hum ahlullah. Watu wakaanza kuzungumza, hawa ndio watu wa Allah wenyewe. Qatala Allahu anhum wa kafahum aladu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasimamia vile vita, akampiga vita adui yao. Wazdadu ta'dhiman lilbayt alharam, ikazidi ile nyumba ya Allah al-Kaaba na haram kuwa na heshima baina ya Waarabu, wakawa waheshimu sana. Wa imanan bimakanihi inda Allah ta'ala, na imani ikazidi kuwa hii nyumba kweli ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatunga mashairi, wakaisifu al-Kaaba, wakawasifu Makuraish. Na ndiyo maana baada ya suratul Fil moja kwa moja Allah akataja sura inayofuata liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Makuraish walikuwa wakitembea kokote katika bara Arabu hawana hofu. Kwa nini hawana hofu? Kwa sababu mtu yoyote akijua ni Makuraish amuheshimu na amuogopa. Ikiwa waliangamizwa wale watu kwa ajili ya hawa, ikawa ni itikadi imeenea kwa Waarabu, kwa wakawa waogopewa, wakaishi na amani. Na hii ni katika neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa Makuraish. Misafara yao ya biashara wanaotoka kuelekea Yaman na Sham, hakuna mwivi anayetokea njiani akawavamia. Wakishajua hao ni Makuraish, ndio wale waliangamizwa watu kwa ajili yao, ndio wale wanaokaa katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wanaohifadhi nyumba ya Allah, kwa hivyo sisi tusiwaingilie, tuache tu. Sasa hii heshima hii Allah subhanahu wa ta'ala aliizidisha katika nyoyo za watu kwa tukio la ndovu. وقد وقع هذا الحادث في شهر المحرم قبل مولد النبي صلى الله عليه وسلم ب50 أو ب55 يوما. Na hili tukio lilitokea katika mwezi wa Muharram kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku 50 au 55. Wakana dhalika ayatan min Allah, na hii ikawa ni kama ishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama utangulizi kuwa atatumilizwa mtume katika mji wa Makka na Allah subhanahu wa ta'ala ataisafisha hii nyumba kutokamana na masanamu yanayoabudiwa ndani yake, na ataregesha heshima ya kikweli ya hii al-Kaaba atakapotumilizwa mtume huyo. Wasta'dhama al-arabu hadha al-haditha fa'arrakhu bihi, Waarabu hili tukio likawa ni kubwa mno kwa wao, mpaka wakaweka tarehe yao kupitia mwaka wa tukio hili. Ikawa wasema waqa'a hadha fi amil fil, jambo fulani limetokea mwaka wa ndovu, au jambo fulani limetokea miaka miwili baada ya mwaka wa ndovu, kama vile hijra. Sisi tarehe yetu ya Kiislamu yarudi katika nini? Hijra, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa hii tusema mwaka kadha wa kadha wa kadha, mwaka 1444, yani hijria, kutoka kufanya hijra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao ka ule mwaka wa ndovu ule ndio mwaka wao wa tarehe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiulizwa amezaliwa lini, unasema am alfil, ule mwaka wa tukio la ndovu. Namna walivyotukuza lile tukio lilotokea. Hili ndiyo tukio la ndovu tumelieleza katika vikao viwili, kikao kilichopita na hiki. Kuna tukio ambalo tulitaja la fungamana na tukio ambalo tulizungumzia la kuchimba upya kisima cha Zamzam ambacho kilikuwa kimefichika. Tukaeleza ndoto ya Abdul Muttalib alipokuwa akilala kwenye Hijr, maana pale kwenye Al-Kaaba mbele pale akilala, Akiota mtu amuelekeza katika kuchimba upya kisima cha Zamzam kwa siku kadhaa, mpaka akahakikisha kuwa ile ndoto ni ya kweli. Akaenda akachimba. Makureishi walikuwa habari naye hawana. Alipochimba akakutana na maji ya Zamzam. Tulieleza kwa kirefu. Makureishi wakataka kuwa pamoja na yeye katika usimamizi wa maji ya Zamzam wakati yeye ndiye aliyechimba. Mpaka katika kule kuzozana na yeye, na alikuwa na mtoto mmoja tu Al-Harith. Katika kuzozana na yeye wakakubaliana waende wakahukumiane sehemu fulani kuna kuhani, twende tukakubaliane yule atatoa hukumu. Kiufupi hiki kisa nimekieleza huko nyuma kwa wale ambao walihudhuria. Abdul Muttalib akaweka nadhiri, akasema baada ya tukio lile kuisha, lilikuishia kuwa mwisho aliachiwa yeye kwa kile kisa tulichokieleza. Akaweka nadhiri kuwa akipata watoto 10 wa kiume watakaoweza kummuhami, sababu lile tukio limetokea kwa sababu alikuwa na mtoto mmoja hawezi kumhami, kumtetea, atamchinja mmoja wao. Kaeka nadhiri Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallam, akaweka nadhiri kuwa yani katika watoto wangu wakaweza kuwa mabarobaro wanaoweza kunitetea mimi, mmoja wao nitamchinja. Yani atamchinja nadhiri ya masanamu yao yale wanaoyaabudu pale Makka. Asa hili tukio tulisema kuwa insha Allah taala tutakuja kulieleza biidhnillah taala, na hapa ndio mfikia wakati wake biidhnillah. Katika kikao cha kesho insha Allah taala tutaeleza ili kuwaje, manake kweli Allah alimpa watoto 10 wa kiume, mmoja wao akiwa ni baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ashapewa, atakikana aitekeleze nadhiri yake aliyoiweka. Hilo tukio tutalizungumza ikiwa ndiyo tukio la mwisho linalofungamana na Abdul Muttalib. Kisha biidhnillah taala tutaanza kuingia katika baba yake Mtume sallam kumuoa mama yake, kisha ndiyo kisa cha Mtume sallam kianze huko. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.